Milele milele, oh Yesu ni Bwana. Milele milele, kweli milele milele, oh Yesu anajibu. Milele milele, oh Yesu ni Bwana.
Milele milele, oh Yesu ni Bwana.
Milele milele,
Milele milele, oh Yesu ni Bwana.
mikono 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 pendo. Nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nione, nione kweli, nitasimama kwenye kunomba nione lile atakalolitenda we.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nione, nione Yesu nijibu, tusimame kwenye munara tuone lile atakalolitenda we.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Tuone, tuone mie nione lile atakalolitenda we.
Nione lile atakalolitenda.
Kweli tuone lile atakalolitenda we.
Nione lile atakalolitenda.
Mikono, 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 pendo, mikono, mikono, pendo, mikono, mikono, pendo, mikono, mikono, pendo, mikono. Mie nione lile atakalolitenda we.
Nione lile atakalolitenda.
Mie nione lile atakalolitenda we.
Nione lile atakalolitenda.
Simba wa Yuda simama leo, simama. Simba wa Yuda simama leo, simama.
Simba wa Yuda simama, leo simama, Simba wa Yuda simama, leo simama.
O Simba wa Yuda simama leo, simama. Simba wa Yuda simama leo, simama.
Simba wa Yuda simama, leo simama, Simba wa Yuda simama, leo
Oh, kwetu Bukavu simama leo, simama. Simba wa Yuda simama leo, simama.
Simba wa Yuda simama, leo simama, Simba wa Yuda simama, leo
Oh, Simba wa Yuda tembea leo, tembea. Simba wa Yuda simama leo, simama.
Simba wa Yuda simama, leo simama, Simba wa Yuda simama, leo simama.
Cheza basi, cheza. Bouge, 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 bouge. Uwezo, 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 uwezo wa Bwana unaokoaka. Uwezo wa Bwana unainuaka. Cheza, cheza, cheza. Wapi vigelegele? Cheza tu, cheza.
Ukikosa mtoto atakupatia, ukitafuta kazi atakupatia, ukitafuta mume atakupatia. Ita baba, ita baba. Che, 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 che. Che, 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 che. Pendo, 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 pendo. Kororimana, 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 kororimana. Vigelegele, vigelegele. Isikie tu vigelegele. Wapi vigelegele? Kama Mungu amewahi kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ujisikie tu kumwinua sasa. Jisikie sasa kumwabudu. Jisikie sasa kumtukuza. Kama amewahi kufanyizia kitu, muonesha jinsi ni endo sasa mwalifanyaka. Maombi yako ya jioni ya leo ikiwa ni maombi ya kusema merci. Maombi yako ya jioni ya leo ikiwa ni maombi ya kumwambia wewe ndio unaeneaka, wewe ndio mwenye unatendaka, wewe ndio mwenye unajibiaka. Bila wewe watoto singi bapataka, bila wewe mwanaume singi mupataka, bila wewe diplome singi ipata. Ainua tu jina lake, amutape tu kwa sababu anaenea. Mwinue tu kwa sababu yeye ndio vyote, yeye ndio maisha yetu, yeye ndio uhai wetu. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Umefanya mambo mwanadamu hawezi. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa. Wewe umefanya mambo, fanya mambo, fanya mambo. Wewe umetoa faraja, umetoa faraja mwanadamu hawezi toa. Wewe haufananishi, wewe haufananishi, wewe haufananishi, wewe hufananishi. Mara tena haufananishi, wewe hufananishi, wewe Bwana hulinganishi wewe. Bwana tunakuinua Yesu, tunaliabudu jina lako Yesu, tunasema gisi unaenea Baba, tunasema gisi unatosha, kwa maana tumekosa tukulinganishe na nani Bwana, tumekosa tukufananishe na nani? Haufananishwake Bwana, haulinganishwake Bwana. Ah, Baba unatosha Yesu, unaenea. Uhai wetu ni wewe, pumzi yetu ni wewe Baba, tunakuinua Yesu, tunakutukuza Baba, tunakutapa Yesu. Inuka jioni ya leo, inuka jioni ya leo, tukuka. Baba unaenea, tunaifanya kwa sababu unatosha. Yesu, pewe sifa hizi jioni ya leo. Yesu, tukuke jioni ya leo, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yo. Mungu apewe sifa.
Nina moyo wa shukurani mbele za Mungu kwa kunipa tena neema na nafasi tena ya kusimama mbele ya mkutano kutoa neno la Mungu. Jina lake libarikiwe sana. Sitachoka kushukuru baba zangu, baraza lote kwa kunipa tena nafasi na kibali ya kusimama mbele za watu wa Mungu. Baba zangu, Mungu awabariki. Amena. Basi bila kukawia, tunataka kuzungumza maneno ya Mungu. Kila siku tunaikumbushanaka tu, maana kila siku tunasikiaka maneno ya Mungu. Hata ukiwa nyumbani unasikia maneno ya Mungu. Hata ukiimba tu ni maneno ya Mungu, ni kukumbushana tu. Amena. Basi bila kukawia, tutasoma neno letu la leo katika kitabu cha Mwanzo sura 1 na mstari wa 27. Karibu Papa Amuli.
Kitabu cha Mwanzo sura 1:27, Mwanzo 1:27, neno la Mungu linasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuzungumza neno fupi ambayo itatuambia mimi na wewe. Haleluya. Kwa nini tutampenda Mungu? Amena. Kwa nini tutampenda Mungu? Ni swali yenyewe utajiuliza na mimi nitajiuliza. Kwa nini tutampenda Mungu? Wala utampenda Mungu kwa sababu gani? Ni mengi ambayo inasababisha tumpende Mungu. Tukianza kuuliza, kila mtu atajieleza, kila mtu ana maana yake ambayo inatuma ampende Mungu. Hata mimi niliko hapa tu kwa kupumua kwangu inasababisha nimpende Mungu. Tangu vita inaingia hadi leo niko mzima, ninayo sababu ya kumpenda Mungu. Sijui na wewe unampenda Mungu kwa sababu gani? Sijui nini itasababisha na wewe umpende Mungu, lakini mimi na wewe tutampenda Mungu. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, ni uumbaji wa Mungu kwa dunia. Mwanzo inaeleza jinsi Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye Mungu alimpendelea. Kuna mtu ambaye Mungu alimpenda sana, ni mwanadamu, mimi na wewe. Aliumba wanyama, aliumba maji, aliumba kila kitu, lakini hakukipatia mamlaka, hakumpa nyama uwezo, hakumpa maji uwezo, lakini alimpa mwanadamu uwezo wa kutawala kila kitu. Jipigie mikono maana unapendwa na Mungu. Haleluya. Ndiyo sababu tunapashwa kumpenda Mungu, maana alitupendelea kwanza, akamuumba mwanadamu. Haikutosha, sababu ni za mingi ambazo zinaweza kutuma tumpende Mungu. Haikutosha tu kwa kumuumba mwanadamu, Mungu akampenda tena mwanadamu zaidi na zaidi. Haleluya. Akaona mwanadamu hata kae peke, akampa tena msaidizi. Upendo tu wa Mungu kwa mwanadamu ule haikutosha. Haleluya. Haikutosha upendo wa Mungu kwa mwanadamu, akamtoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Kitu cha thamani sana ambacho Mungu alikufanyia na akanifanyia, akamtoa mwana wake wa pekee kwa kuja kukomboa ulimwengu, kwa kuja kukomboa mwanadamu. Wakati zote Mungu anatupenda, saa zote Mungu anatupenda, lakini na wewe ujiulize, je, unampenda mwanadamu jinsi Mungu anavyokupenda? Unampenda Mungu jinsi anavyokupenda? Ni swali ambao utajiuliza na mimi nitajiuliza. Mungu alimpenda mwanadamu, akamweka kwenye dunia, akampa utawala wa kila kitu. Uhusiano ya Mungu na mwanadamu ilikuwa karibu sana, lakini shetani akasikia wivu. Ibilisi kila siku anamkimbiza kwa maisha yako, maana hataki uhusiano wako na Baba, hataki uhusiano wako na Mungu. Shetani akaona hapana, mwanadamu anapendwa sana na Mungu, nitatumia nguvu zangu, nitatumia mbinu zote ili nikate uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Amena.
Kuna maisha mengine iko nataka kuweka bariere kati yako wewe na Mungu, usikubaliane nayo. Yakiwa magumu, jua ni ya muda tu, itapita. Ikiwa ni vita, jua tu itasimama na itapita, si ya muda. Maana Mungu alitupenda upendo mkubwa, upendo wa kipekee. Haleluya. Shetani akasikia wivu, akasema kwa sababu gani huyu mtu anapendwa na Mungu hivi? Nitatumia nguvu zangu, nitatumia akili zangu, nitatumia werevu wangu mpaka nikate uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Haleluya. Neema ikatutafuta tena. Mungu hakukubali uhusiano wetu na yeye ukatike, maana alitupenda. Neema tena ikatutafuta. Ndiyo maana una sababu ya kumpenda Mungu. Saa zote mpende Mungu. Mwambie Mungu asanti. Kama niko jinsi nilivyo ni kwa sababu ulinipenda. Kama niko hapa ni kwa sababu ulinipenda. Kama nina afya ni kwa sababu ulinipenda. Tangu Fevrier hadi sai kama niko mzima ni kwa sababu ulinipenda. Haleluya. Shetani akasikia wivu, akatumia nguvu zake, akatumia mbinu zote, akate uhusiano ya mwanadamu na Mungu. Amena. Ndipo akajituma kwa kumtumia mwanamke ili kwamba akate uhusiano ya mwanadamu na Mungu. Alitaka faulu, njoo mimi nasemaka, lakini hakuwezaka. Alitakaka weza, lakini hakufanyaka nini? Hakuwezaka. Sababu yenyewe ilitumaka hakuwezaka ni kwa sababu neema tena ilitutafutaka. Amena. Ndio maana niko kwambia Mungu alikupenda upendo wa ajabu, na wewe uko na haki ya kumpenda zaidi. Amena. Shetani akakuja tu kwa ujanja, akakata uhusiano ya mwanadamu na Mungu. Mungu akajuta, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Kwa nini nilimupa mwanadamu utawala? Kwa nini nilimupa kurithi ulimwengu? Haleluya. Lakini kwa kuwa yeye ni baba nasi ni wana, kila siku mwana akikosa mbele za baba, ukimwendea baba tu unajuta, baba atakurudi tena. Haleluya. Mungu akaikala akasema, hapana, nikimuacha mwanadamu huu shetani huyu atajitukuza, domo yake itakuwa ya mingi. Inabidi nitumie responsibility yangu kama baba kutafuta wana wangu. Amena. Ndipo tena neema ikakuja kututafuta. Haleluya. Mungu akamtafuta tena Adamu, akamwambia Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Kwa kuwa Adamu alikuwa mtu na dhamiri, alijua kama nimekosea Mungu, tunaasi Mungu, kumbi tukimbie. Haleluya. Lakini Mungu akakuja tena akamwambia Adamu, uko wapi? Sababu za mwanadamu hazikosake. Adamu akatia masababu, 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 lakini haikukuwa njo lengo la Mungu. Lengo la Baba ilikuwa ni amrudishe tena, arudishe ile uhusiano tena ambao tulikuwa nao. Haleluya. Shetani akafezereka, shetani akashangaa, tena anamrudi tena anamtafuta Adamu. Ni neema tu. Haleluya. Ukisoma Yohana 3:16 utaona upendo wa ajabu ambao Mungu alitupenda. Amena. Sijui kama uko tayari baba yetu, karibu.
3:16.
3:16 ndio.
Tunaweza hata kuisema kwa ufahamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
kabisa,
Shangilia Bwana.
Haleluya. Haleluya kanisa. Aseme kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ni upendo wa ajabu kabisa. Ukianza ikalo unaanza tafakari, alinipendae, nilikuwaka gisi niko, ni virefu sana. Lakini Mungu akakupenda na mimi akanipenda, akamtoa mwana wake wa pekee, akamwambia mwanangu, wenda urudishe tena uhusiano kati yangu na mwanadamu. Haleluya. Yesu akakubali kuja mkondisio zote, akavaa mwili kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, aliishi kama mwanadamu mkondisio zote. Lengo lake arudishe uhusiano kati yako wewe na nani? Na Mungu. Una sababu ya kumpenda Mungu. Amena.
Una sababu ya kumpenda Mungu. Haiko jinsi tuko na mtumikia, njo jinsi tunapashwa mtumikia ukikumbuka upendo wenye alikupenda. Haleluya. Mimi na wewe tuko wepesi kukata tamaa. Tuko wepesi kuvunjika moyo. Bali ni kwanza tena sitaimbaka. Wakati unasema walikukwaza tena sitaimbaka, kumbuka kama mwanadamu ulimkwazaka Mungu, lakini akarudia tena kukutafuta. Haleluya. Wao waliniambia mubaya, mimi sitaingia tena mwele kanisa. Hauna hata haki ya kusema utaingiaka mwele kanisa ukikumbuka upendo mkubwa ambao alikupenda na akanipenda mie, akamtoa mwana wake wa pekee. Tuko wazazi humu, nani njoo anaweza kutoa mtoto wake? Hakuna, ni Yesu tu. Haleluya, ambaye alikubali kushuka, akasema mkondisio zote nashuka muulimwengu kwenda kumkomboa mwanadamu, kuvunja kiburi cha shetani, kuharibu pla zote za shetani ambazo iko nazo juu ya mwanadamu. Akavaa mwili wa dhambi, akapigwa, unajua, akateseka. Ni historia ndefu. Objectif yake tu ni arudishe uhusiano kati yako na nani? Na Baba. Haleluya. Hauna haki ya kusema siwezi tumikia Mungu. Hauna haki ya kusukuma sukuma mkazi ya Mungu. Hauko mtu wa kukumbusha kumbusha kazi ya Mungu. Ni wajibu wako kukumbuka, niende kanisani maana nimependwa na Mungu upendo wa kipekee. Niende imba maana kuna mtu ambaye alijitoa kwa ajili yangu. Niende kanisani maana kuna mtu ambaye alijisahau akanikumbuka mie. Haleluya. Unapendwa na Mungu. Kuna sababu nyingi ambazo mwanadamu unapashwa kumpenda amo Mungu. Haleluya. Sababu ambazo wewe mwanadamu unapashwa kumpenda amo Mungu. Ona upendo ambao alikupenda, akatoa mwana wake wa pekee, akamwambia wende, rudisha uhusiano kati yangu na mwanadamu, angusha shetani na mamlaka yake yote, vunja utawala wake wote, alafu simamisha utawala wangu. Haleluya. Mwanadamu, mimi na wewe hatuna hata haki ya kusema hatuwezi kutumikia Mungu. Kuna vingine ambavyo hauwezi kumbushwa. We peke tu ukiikala unatafakari na unakumbuka, unasema ninaenda. Amen. Mardi iko siku ya kukukumbusha leo ni ibada. Vendredi iko siku ya kukukumbusha leo ni ibada. Programu za kanisa unapasha ziweka akilini wakati unakumbuka upendo ambao unapendwa na Baba. Unapashwa kujikumbusha. Usisukumwe sukuma mkazi ya Mungu, maana Yesu hakubishana na Mungu. Alimwambia tu Baba nitume. Mungu akazania kwamba tu wanasema, akamuonesha ulimwengu, akamuonesha ziki ambazo atazipitia, akamuonesha njia zote ambazo akazipitia. Yesu aliona ni za mateso, aliona ni za ziki, lakini akasema Baba nitaenda. Amena. Akasema Baba nitaenda kufia ulimwengu, nirudishe tena mwanadamu pembeni yako, nikurudishie tena mwanadamu, maana ni kazi ya mikono yako, asitawaliwe na shetani. Unaweza kushangilia upendo wa Kristo kwako. Haleluya. Akamtoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Ili kwamba atukomboe mimi na wewe, ili kwamba uitwe mwana mbele za Baba, ili kwamba uhesabiwe bora kuliko wengine. Amena. Wakati mwingine mimi najiangalia, mimi nasemaka Mungu ananipenda kuzidia watu yote. Sijua na wewe utasema eh. Mama anasema naye Mungu anampendaka kuzidia watu yote. Manake tunapendwa sote na Mungu. Amena. Lakini kuna yule ambaye anaweza kuzidi kwa jinsi yuko natembea na Mungu. Amena. Utofauti itaonekana kupendwa kwako zaidi jinsi unatembea na Mungu. Haleluya. Sio wote tunaweza kusema tunapendwa na Mungu. Mungu anatupenda, lakini akisimama kukontrole, haleluya, kuna yule ambaye atazidia mwingine alama. Kumbi taka sana kupendwa na Mungu zaidi. Kama mimi napendwa na Mungu 20%, jikaze unishinde hata 40.
Akwena jitapia wewe kila siku kama jinsi alijitapiaka Ayubu. Sijue kama Mungu anajitapiaka wewe, sijue kama Mungu anajitapiaka mie, lakini sote tuko tunapigana, Mungu ajitapie sisi. Haleluya. Mungu ajitapie wewe, Yesu ni jibu. Amena. Penda Mungu sana, penda kazi ya Mungu. Akaumba ulimwengu, lengo lake lilikuwa tu ni kutaka mwanadamu. Historia ya vyote ambavyo Mungu aliviumba, ya mwanadamu ilidomine vile vyote vya Mungu aliumba, maana alipendwa na Mungu, maana Mungu alijivunia yeye, Mungu alimtamani, na ndio maana kaona kazi niliyoifanya mwanzo sitaacha ikufe bure, acha tu nimrudilie tena mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sana kutafuta Mungu, si kwa kusukumwa, si kwa kubembeleza. Haleluya. Si kwa kukumbushwa kumbushwa, hapana. Wewe peke kila siku zamiri zako zikuamushe. Leo ni siku yangu, leo ni siku ya Bwana, leo ni siku ya kwenda kanisani. Haleluya. Juma ambayo tumemaliza huku, tulikuwa tukifunzwa habari za sadaka. Haleluya. Lakini kwa mtu mwenyewe anapenda Mungu, kwa mtu ambaye anajivunia Mungu, hawezi kukumbushwa zile habari, maana kila ulicho nacho ni kyake. Biblia inasema sisi ni kazi ya mikono yake. Kama sisi ni kazi ya mikono yake, kila tulicho nacho ni cha Mungu. Ndio maana usimtilie Mungu mipaka kwa vyovyote vile. Usimpangie Mungu. Msemene mwanda kwa naenda mkanisa, wenjo unataka na anataka useme vile, lakini kuna muda anaweza kushurutisha kila siku uko naenda kanisani. Pana mtu ambaye alikuwa anasukuma kila siku kwenda kumaombi, kila siku kwenda kukanisa. Manake ye jua nyanguke inabidi tu mwambie kesho kanisa, sababu si ataenda juu tu basi, hapendi mihali. Nilikuwa namwangalia tu mimi na nyamanza kimya. Siku ya Mungu ikafika kwake. Mtu aligonjwa ugonjwa ene haina dawa. Mungu tiko nataka muoneshe kama yeye njoo iko juu ya kila kitu. Neno ya kwanza alisema munihamishie kumaombi, munihamishie kukanisa. Mtu ambaye alikuwa anasukumwa, mtu ambaye alikuwa anakumbushwa kumbushwa kwenda kukanisa. Kama Mungu anajivunia wewe, jivunie na wewe Mungu muvyo vyote vile. Watoto wa Yesu ni jibu. Mungu anatupenda sana. Mungu anakujali. Ndio maana alimtoa mwana wake wa pekee ili kwamba arudishe uhusiano yako kati yako na Mungu. Jiulize sasa, sai uko je na Mungu? Unatembea je na Mungu? Mkazi ya Mungu unatembea je? Haleluya. Hauko kwazo mkundi eneo uko ndani. Je, hauko mtu wa kurudisha wengine nyuma? Wakristo wa leo hatutaki kuhubiriwa dhambi. Wakristo wa leo hatutaki kuonywa. Wakristo wa leo hatutaki tukemewe. Lakini haiko njo misio ya Yesu Kristo kuja hapa duniani ile. Misio yake ilikuwa amubadilishe mwanadamu, amugeuze mwanadamu, atoshe mbegu ambazo shetani alipanda na ajipandie zake. Lakini leo ni tofauti kanisani. Wakati mwingine unaanza kutuangalia, tunajiangalia, tunaangalia wapagani, unaona kuna kwa kamfanano kadogo. Jikaze Mungu ajivunie wewe. Jikaze Mungu atuvunie, ajivunie sisi. Haleluya. Tumwankuraje mubyene alifanyaka. Tumwankuraje mkazi ene alifanyaka. Mungu asijute we kukuweka hapa mimi na wewe, lakini ajivunie sisi, atufurahie wakati wote. Uwe mtu wa kupendeza Mungu, usiwe mtu wa kumkumbusha, haleluya, mabaya ambayo alikusamehe. Usiwe mtu wa kukumbusha Kristo mateso ambayo aliipitia. Usitume ajute tena, lakini mpendeze. Biblia inasema ukimpendeza naye atakupendeza. Haleluya. We mshikilie tu, mshikilie kwa nguvu, na vile vyenye uko unaona ni vya nguvu, utajikuta vinakuwa vyepesi, maana anapendezwa na wewe. Mama yangu, Mungu anakupenda. Baba yangu, Mungu anakupenda. Ndio maana alitupenda upendo wa pekee. Ndio maana alijivunia sisi. Ndio maana alimwambia mwana wake Yesu, shuka wende ufie dunia.
Shuka uende okoe mwanadamu atoke kwenye vifungo vya adui, atoke kwenye mikono ya shetani na anirudilie tena. Amena. Furahia kazi ya Mungu yenye uko unafanya. Furahia huduma yenye uko unaifanya. Ifurahie, tumika kwa nguvu, tumika huko ukitarajia siku moja nilipwe. Amena. Maana nje yenye tuko napigania, tuko napigania kupata taji mbinguni. Ingali tumwa ile upendo ambazo Kristo alitupenda. Amena. Akakupenda na isitoshe akatuahidi. Mie na wewe hatujafikia ile ahadi ambayo Kristo alituahidi. Haleluya. Hatuyafikia ahadi ambayo alituahidi, maana alisema tutarithi na ufalme wa nani? Wa mbinguni. Ile ahadi njo tuko natumikia. Ile ahadi njo iko natuma tunapambana. Ile ahadi njo iko natuma unapita mvula kuja kanisani. Ile ahadi njo iko natuma unajiima ili upatie Mungu. Siku moja urithi ufalme wa nani? Ufalme wa mbinguni. Amena. Kuna sababu nyingi za kumpenda Mungu. Penda Mungu jinsi unavyotaka wewe. Haleluya. Usimkosee tu. Usikamate nafasi yake, wewe njoo ichukue. Nafasi ya Mungu achia Mungu, na nafasi yako ichunge sana kwa kumpendeza, ili kwamba naye akupendeze. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki, umpendeze Mungu. Mungu atujalie neema tumutii yeye. Mungu atujalie neema, siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Siku moja tuketi naye mezani tukianza kukumbushana. Siku moja tumuangalie, kumbe wewe njoo Yesu. Maana tulimwamini tu kwa imani. Wenzetu wa kale wana neema, walimuona, walitembea naye, waliketi naye, lakini mimi na wewe tulimwamini tu kwa imani, tukijua kwamba yeye ni Baba, yeye ni mfalme juu ya wafalme, tukijua kwamba alikuja kutuokoa na siku moja tutariti naye ufalme wa nini? Wa mbinguni. Simama mahali ulipo tuombe Mungu. Mwambie Mungu ajivunie wewe. Mwambie Mungu ajivunie wewe. Mwambie Mungu akujalie neema ya kujivunia. Mwambie Mungu akujalie neema ujivunie yeye. Ukijivunia yeye atakujulisha mengi, atakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe hautaijua. Yene unajua sai njoo yako, lakini yeye angali anajua mengi kukushinda. Ndio maana una sababu ya kumwambia Mungu, nipe neema. Haleluya. Kwa ule upendo ambao ulinipenda, mimi nikupende zaidi, mimi nikujali zaidi, nikutumikie upendezwe nami, nijitoe kwako unifurahie. Haleluya. Tutaongozwa kwa maombi haya. Karibu baba yetu Papa Mtoka kutuongoza kwa maombi haya.
Mungu Baba, asante sana kwa ujumbe wa jioni ya leo, ujumbe ambao umeamsha dhamiri yetu kwamba tukupende wewe, sababu wewe ndio ulitangulia kutupenda. Iko ajabu mno namna ulivyotupenda, iko ajabu mno namna ulivyojitoa kwa ajili ya maisha yetu kama wanadamu. Iko ajabu mno namna ulivyoacha mbingu.